Ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Hope for Family, tunayo furaha kukualika katika somo la leo. Somo letu linasema jinsi ya kuvunja laana za kurithi. Familia nyingi zimeingia katika matatizo ama watu wengi wanaishi katika matatizo. Hii yote inasababishwa na matokeo ya laana za kurithi. Laana za kurithi ambazo zinasababishwa na matokeo ya maagano ama dhambi ama tabia ambazo mababu zetu walikuwa wanaziendekeza ambazo zinaweza kuathiri vizazi vyetu. Hizi laana husababisha matatizo magumu au mikosi ambayo mara nyingi inaendelea kwa familia kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Katika neno la Mungu tunapata ahadi ya ukombozi na kutoka kwa kila aina ya laana. Ikiwa tutavunja mnyororo huu wa kizazi kwa imani na utiifu kwa Kristo, tunaweza kuondokana kabisa kabisa na laana za kurithi. Somo hili litaelezea asili ya laana za kurithi, mifano kutoka katika Biblia ambayo inazungumzia laana za kurithi na hatua muhimu za kiroho zinazoweza kukusaidia kuvunja laana hizi. Basi kabla hatujaanza somo, tuombe. Baba Mtakatifu Jehova, tazama tumekuja mbele yako ikiwa ni siku nyingine. Tumekuja na somo hili linalohusu laana za kurithi. Mungu, kwa imani tunakuja tukiwa tunakana na kuzivunja kila hila ambazo zilifanyika kama laana mbele zetu. Tunakataa mipango yote miovu ambayo mababu zetu waliyatenda ama wazazi wetu waliyatenda na yamefanyika kuwa laana kwetu. Huyu msikilizaji anayesikiliza, kama ni miongoni mwa watu ambao wapo katika changamoto hii ya hii laana, basi somo hili litakapokuwa linaisha likafanyike kuwa mbaraka na tiba wa tatizo lake. Mungu, tunaomba utubariki na utusimamie kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen. Sasa tunaweza kujua maana ya laana za kurithi. Laana za kurithi ni matokeo ya dhambi au maagano au tabia za mababu ambazo zinahusiana na vizazi vilivyopita. Laana hizi mara nyingi husababishwa na maamuzi ya mababu au wazazi na inawezekana kuwa na athari kubwa na endelevu kwa familia. Lakini katika Biblia Mungu anasema, tukisoma katika ile kitabu ya Kutoka 20 mstari wa 5, mimi ni Bwana Mungu wako mwenye wivu, na wapatiliza watoto wa watoto wa mababa kwa uovu wa baba zao, hata kizazi cha tatu na kizazi cha nne cha wanichukiao. Hapa tunaweza kujifunza kuwa dhambi za mababu zinaweza kuathiri vizazi vinavyofuata, lakini katika Yesu Kristo kuna uhuru na uwezo wa kuvunja laana hizi za kurithi. Kila jambo linalofanyika linakuwa na chanzo chake. Sasa chanzo cha laana za kurithi huwa inakuwa ni nini? Jambo la kwanza hapo tunaweza tukaona kwamba ni dhambi walizotenda wazazi ama mababu. Mababu wakiwa na tabia za dhambi kama vile ulevi, kuabudu sanamu, uchawi na matendo ya dhuluma yanaweza kusababisha laana ambazo hutumika kama mnyororo unaovuta familia yote. Na tunaweza tukasoma kutoka katika Ezekieli 18 mstari wa 20, Biblia inasema wazazi hawatasumbuliwa kwa dhambi za watoto, wala watoto hawatasumbuliwa kwa dhambi za wazazi. Tukiangalia hapa, Mungu anatoa ni tumaini kwamba kuna dhambi ambazo wazazi wanaweza kuzifanya na zikawa ni usumbufu kwa watoto, lakini Mungu anajaribu kutoa tumaini kwamba dhambi hizo zinaweza kutatuliwa. Lakini pia kuna dhambi ambazo watoto wanaweza wakazitenda zikawa laana kwa wazazi. Mtoto anaweza akafanya tatizo ndani ya familia likatumika kuwa laana ambalo likalaani familia, sio yeye ameirithi kutoka kwa wazazi. Wazazi wanaweza wakaambukizwa kutoka kwake. Hata hivyo, dhambi za mababu zinaweza kusababisha vikwazo vya kiroho kwa familia. Dhambi ambazo walitenda babu zetu zamani, iwe kwa kujua ama kuto kujua, lakini waliingia katika maagano, basi zinaweza kuwa ni chanzo cha matatizo unayoyapitia wewe leo. Lakini chanzo kingine ni maagano ya mizimu. Katika historia nyingi za familia, mababu walikuwa wakifanya maagano na mizimu, walikuwa wakifanya maagano na miungu ya uongo, walikuwa wakifanya maagano na nguvu za giza ili kutafuta ulinzi, kwa ajili ya kutafuta utajiri, ili kutafuta mafanikio. Maagano haya yanaweza kuwa na nguvu ya kurithi madhara kwa vizazi vya baadaye. Tunaweza kusoma katika kile kitabu cha Hosea 4, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa sababu ya kukosa kwako maarifa, unatenda jambo leo hii haujui ya kwamba madhara yake yataendelea kwa ukubwa kiasi gani. Hata hao waliokuwa wanaingia hayo maagano, mababu zetu walikuwa hawajui jinsi gani yale mambo wanayoyafanya yanaweza kuleta athari na yakaleta athari kwa vizazi na vizazi. Tatizo kubwa hapa lilikuwa ni kukosa maarifa. Lakini kuna chanzo kingine tena ambacho ni tabia za vizazi. Mara nyingi tabia mbaya zinazojirudia kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine kama vile ulevi, uasi na vurugu hufuatana na laana za kurithi. Hii ni kwa sababu tabia za familia nyingi hujengeka kwa vizazi na zimejaa mikosi ya kihistoria. Unaweza kukuta kwamba wewe kijana umekuwa ni mzinzi, ukawa unazini na wake wa watu, au wewe dada umekuwa ni mzinzi ukawa unazini na waume za watu, basi wale wake zao wakawa wanatamka laana juu yako, ukajumlisha na laana ambazo zilitoka kwa baba yako, kwa babu yako. Kwa hiyo unakuta wewe umeshabeba mzigo mzito sana. Lakini pia usipokuwa makini, usipoziondoa zile laana, na wewe utaenda kuwaachia watoto wako na wajukuu zako huko. Na Biblia iko wazi kabisa, kwa maana ipo mifano wazi kabisa ambayo inaonesha laana za kurithi, watu waliorithi laana kutoka katika Biblia. Tusome mifano yao. Kwa mfano, kuna mfano wa laana ya Ham na Hanani. Baada ya Ham kumdharau baba yake Nuhu, Nuhu alimlaani mwana wa Ham, Hanani, kwa kusema, utakuwa mtumwa wa watumwa kwa ndugu zako. Hile unaweza kuisoma katika kile kitabu cha Mwanzo 9 mstari wa 25. Hii ilikuwa ni laana iliyopita kutoka kizazi hadi kizazi na iligusa familia ya Ham na Hanani. Laana ilitoka kwa Hamu ikaenda kwa Hanani, na laana hiyo iliendelea vizazi kwa vizazi.
Lakini tunaweza kuiona laana nyingine ilikuwa ni laana ya Kaini. Kaini alilaaniwa na Mungu kwa kumuua ndugu yake Abeli. Tukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 12, pale Mungu alisema utakuwa mtu wa kutangatanga na kutafuta mahali pa kupumzika, lakini hautapata mahali pa kutulia. Laana hii ilijikita katika kizazi chake na kumtafuta yeye na uzao wake. Yaani laana haikuishia tu kwake, sio yeye tu aliyetangatanga, hata kizazi chake pia kilitangatanga hakikutulia. Lakini tunaweza kuona mfano mwingine kutoka katika Biblia, nayo ni laana ya wana wa Israeli kwa kuabudu sanamu. Wana wa Israeli waliabudu sanamu wakapata laana. Hii laana tunaiona kipindi kile wana wa Israeli walikataa kumwabudu Mungu wa kweli na badala yake walijihusisha na miungu ya kigeni, hasa wakati walipotengeneza ndama wa dhahabu. Ukisoma katika Kutoka 32 mstari wa 35 utaona wakafanya maovu machoni pa Bwana. Utasoma vizuri ile hadithi. Matokeo yake walijikuta katika hali ya giza na laana ya kimahakama, yaani laana ya kuhukumiwa. Walipata hukumu, na tunashuhudia miongoni mwa hukumu ilikuwa ni ardhi kujifunua na kuwameza. Sijui tunaweza kuona hizo ni laana katika mifano katika Biblia. Lakini katika Biblia tena kunayo laana nyingine ambayo ilikuwa ni ya Mfalme Daudi. Dhambi ya uzinzi ya Mfalme Daudi na Bathsheba ilisababisha migogoro ya kifamilia kama vile vurugu kati ya watoto wake. Mungu alimtokea Daudi akasema, ukisoma katika ile Samueli wa pili 12 mstari wa 12 inasema, kwa maana umefanya siri, lakini mimi nitatenda hadharani. Tunajua kilichompata Daudi katika habari ile. Yeye alizini kwa siri, lakini yeye mwamba alipigishwa mke wake hadharani na kila mtu alijua. Laana hii ilipitia kizazi cha Daudi na kuathiri familia yake kwa muda mrefu. Tunaona jinsi hadi familia yake ilivyopoteza mpaka kiti cha ufalme kwa sababu ya laana hiyo. Lakini lipo tumaini, lipo tumaini. Tunaweza kujua jinsi ya kuvunja laana za kurithi. Kwanza kabisa, ili uweze kuvunja laana ya kurithi, ni lazima ujue chanzo cha laana. Hatua ya kwanza katika kuvunja laana za kurithi ni kujua na kutambua chanzo cha matatizo yako. Hii inaweza kuwa dhambi zilizofanywa na mababu zako au maagano yaliyofanywa na vizazi vilivyopita. Neno la Mungu linatufundisha kuwa, ukisoma katika ile Yohana 8 mstari wa 32, kujua ukweli kutakuweka huru. Yaani huwezi ukavunja laana kama haujaijua bado. Ni lazima ujue huo ukweli ambao umesababisha hiyo laana, alafu ndipo utakavyoweza kuivunja na kuwa huru. Bila kuijua hiyo laana hauwezi kuwa huru. Na ndiyo maana Yohana 8 mstari wa 32 inakuweka wazi kwamba kujua ukweli utakuweka huru. Lakini jinsi ya kuvunja namna nyingine ni kutubu dhambi za mababu zako. Watu wengi hapa wanapotea. Toba ni hatua muhimu sana ya kutia nguvu katika kuvunja laana za kurithi. Toba inahusu kuungama dhambi zako Na vile vile dhambi za mababu zako. Biblia inasema katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao. Hapa Mungu anatoa tumaini jinsi ambavyo anaweza kutusikiliza na jinsi ambavyo anaweza kutusamehe dhambi zetu. Hapa tunapata tumaini kubwa sana kwamba kama tutajinyenyekeza mbele za Mungu, basi Mungu anaweza kusamehe hata hizo dhambi za mababu, tunaweza tukaziondoa. Hii ni mbinu mojawapo ya kuvunja laana za mababu. Lakini njia nyingine ni kuvunja maagano ya kizazi. Katika maombi, sema kwa sauti ya imani kwamba unataka maagano yote yaliyofanywa na mababu zako na nguvu za giza. Silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu. Ukisoma katika Wakorintho wa pili 10 ule mstari wa 4 inasema, tangaza uhuru wako na wa familia yako kutoka kwa kila agano na kizazi. Vunja laana, vunja maagano ambayo hata wewe mwenyewe umeyafanya, maagano ambayo babu zako waliyafanya, maagano ambayo watoto wako wameyafanya, yanafanyika kuwa kama laana. Yavunje na uyaondoe, maana ushindi unaandikwa kwamba lazima tutangaze, tangaza uhuru wako na wa familia yako kutoka katika kila agano la kizazi. Lakini njia ya nyingine ni kujitakasa kwa damu ya Yesu. Njia nyingine ni kujitakasa. Damu ya Yesu Kristo ina nguvu ya kutakasa na kuvunja kila aina ya laana. Ukisoma katika kile kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa 13 inasema, Kristo alikomboa kutoka katika laana ya sheria kwa kufanyika laana kwa ajili yetu. Hapa nisitie maneno mengi, lakini niseme tu, jitakase na ujifunge kwa damu ya Yesu ili kuvunja laana. Jiungamanishe na damu ya Yesu ili kuvunja laana. Maana Yesu Kristo alionekana kama laana kwa ajili yetu. Alibeba msalaba wetu na ametufanyia kazi kuwa nyepesi sana. Lakini njia nyingine pia unaweza ni kusimama imara katika Kristo. Baada ya kuvunja laana, ni muhimu kusimama imara katika Kristo, kukataa kurudi nyuma kwa matendo ya giza. Ukisoma katika kile kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17 inasema, hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Hapa tunapata ushindi katika Kristo tu, kuna ushindi kamili. Haijalishi dhambi zako, laana zako zilikupitisha katika mateso kiasi gani, ila Biblia inatupa ushindi kuwa tutakaposimama tu na Kristo tutafanyika kuwa viumbe vipya, na ya kale yote yatapita na tazama yatakuwa mapya. Lakini mbinu nyingine hapa ambayo niongeze na hiyo ya mwisho ni Kutafuta ushirika wa maombi. Maombi ya pamoja yana nguvu ya kipekee. Hauwezi ukafanya maombi ukiwa peke yako. Hata Yesu mwenyewe alisema katika kile kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 19, wawili wenu wakikubaliana duniani juu ya jambo lolote watakaloliomba litafanyika kwao kutoka kwa Baba yangu aliye mbinguni. Huyo ni Yesu anasema kwamba yani peke yako wewe ni ishu nzito, lakini nyie wawili mkikubaliana, wawili mkikubaliana, natia nukta hapo, yani naongeza kishindo, wawili mkikubaliana kwamba hebu tupige maombi, Mungu analisikia. Ukiwa peke yako, shetani anakuzonga, unaweza ukaanza kujisikia uvivu, unaweza ukapita yani hivyo, lakini mkiwa zaidi ya mmoja, Mungu anaweza kukuinua. Weka imani yako kwa nguvu ya maombi ya pamoja ili kuvunja laana za kurithi. Kuwa muwazi kwa mtu ambaye unafanya naye maombi, zungumza naye kwa kina, alafu mlifanyie maombi jambo lako ambalo linakusumbua. Mkiungana mkiwa wawili, ndipo Mungu atasikia. Yaani ni rahisi sana Mungu asikia, maana Mungu anasema waketipo wawili mimi nipo kati yao, waketipo wawili watatu mimi nipo kati yao. Tuweze kuona mifano ya kuvunja laana katika Biblia. Tunajifunza kutoka kwa kina nani? Wa kwanza tumuone kwanza Gideoni. Gideoni alikuwa katika familia iliyokuwa imejiingiza katika ibada ya miungu ya kipagani. Mungu alimwagiza alete mapinduzi kwa kuvunja madhabahu ya mungu yule wa Baali. Na kwa kufanya hivyo alijikomboa yeye mwenyewe na taifa zima la Israeli kutoka kwenye nguvu za giza. Hilo unaweza ukaipata katika kitabu kile cha Waamuzi 20 na mstari wa 25 hadi mstari wa 27. Inasema pale utaona kisa cha Gideoni alijenga madhabahu kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Bwana. Lakini pia kuna mfalme Hezekia. Hezekia aligundua kuwa Waisraeli walikuwa wamejielekeza mbali na kumwabudu Mungu wa kweli na walikuwa wakitumikia miungu ya kigeni. Alijitolea kuvunja sanamu na madhehebu ya kipagani, na Mungu alileta baraka na uamsho kwa taifa. Hii utaweza kuisoma katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili 18 mstari wa 3 hadi wa 7. Pale kuna habari nzuri sana hii. Inasema aliharibu sanamu zote na alifanya mapenzi ya Bwana kwa moyo wake wote. Kwa maana hivyo, hata wewe leo ambaye unasikiliza ujumbe huu unayo nafasi ya kuvunja madhabahu za giza za kurithi. Unayo nafasi ya kuvunja laana zinazokuandama za kurithi, kama mfalme Hezekia alivyovunja, kama Gideoni alivyovunja. Tena sio laana za familia tu, hata laana za taifa. Mamlaka hiyo unayo. Unaweza kujifunza humo katika Biblia. Lakini sasa kipindi chetu huwa tunakiendesha kwa dakika 20 na dakika 20 tayari zimeshaisha. Wacha tufanye mwisho hapa, tutaendelea siku nyingine. Kama utakuwa umependezwa na somo hili, utaweka komenti zako hapo kama tuendelee nalo. Basi tufanye maombi kidogo juu ya kuvunja laana za kurithi. Baba wa mbinguni, ninashukuru kwa rehema zako zisizo na kipimo. Leo hii ninasimama mbele zako nikijua kwamba dhambi za mababu zangu zimesababisha laana za kurithi.
Katika familia yangu. Ninakiri dhambi zote za kwangu na za mababu zangu. Toba yangu ni ya dhati na naomba nisamehe katika mamlaka ya jina la Yesu. Naomba utakatifu wako uingilie kati. Ninavunja mipango yote yaliyofanywa kwa niaba yangu na mababu zangu. Ninaweka mbele damu ya Yesu Kristo. Navunja kila nguvu ya giza, kila laana ya kizazi na kila vizuizi vilivyowekwa kwa familia yangu. Naomba Baba unipe ushindi na uhuru kutoka katika kila nguvu ya shetani ambayo anajivunia. Nikutafute, nashika mapenzi yako na nitumie kama chombo cha utukufu katika familia yangu ama jamii yangu, ili kuleta ukombozi katika familia na katika jamii. Ninajinyenyekeza katika damu ya Yesu Kristo nikiamini juu ya uponyaji kwa kuvunja laana za kurithi. Amen. Ndugu yangu, hitimisho langu ni kuwa kwa kupitia nguvu ya Kristo tunaweza kuvunja laana za kurithi na kupata uhuru kutoka kwenye mikosi ya vizazi. Hakuna nguvu inayoshinda nguvu ya damu ya Yesu Kristo, ambaye alikuja kutukomboa kutoka katika kila aina ya laana ya sheria. Hakuna laana ya vizuizi vitakavyosimama mbele ya nguvu za mfalme wa amani. Kaa katika Kristo, tembea kwa kusudi, usirudi nyuma tena katika njia za dhambi. Baada ya kufanya hitimisho hili, simama ukiamini kwamba umekuwa mpya na Mungu atatenda juu yako. Somo hili lifanyike kuwa mbaraka na uponyaji katika familia yako na katika maisha yako. Lakini ninazidi kukualika, endelea kufungamana nasi ukiwa umebonyeza kitufe cha kengele na pia umesubscribe ili uendelee kupata masomo kama haya katika kila muda ambapo tutakuwa tukiyaweka mtandaoni. Basi Mungu awe nasi, Mungu awe nawe na akutendee mbaraka mkubwa wa viwango kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.